Mtazamaji, basi unavyoona hapo kwenye runinga yako ni kwamba kidogo picha kutoka maeneo ya Mombasa imeganda, lakini hali ilivyo hapo, waandamanaji wamejitokeza kwa wingi. Maandamano yanaonekana yameshika kasi hapo, na wao wanatembea tu wakiimba zile nyimbo zao za kupaza sauti zao wakifululiza. Sijui watakuwa wanaelekea maeneo yapi, lakini tutakuwa tunafahamu baadaye kidogo. Lakini ndivyo hali ilivyo katikati ya jiji la Mombasa kwa sasa. Hizo unaziona ni za moja kwa moja kutoka katikati ya jiji la Nairobi. Maafisa wa polisi ndio wanaonekana hapo kushika kasi, kushika doria kweli kweli. Wao ndio wamekithiri katikati ya jiji la Nairobi. Kunao baadhi ya wakazi ambao wanajitokeza na wengine wanaonekana kama wanaendelea kidogo, ni hali ya teate bila shaka, japo kunao wengine wanaonekana kuendelea na shughuli zao za kawaida, lakini hali inaonekana kuwa ya teate. Unavyoona hapo awali, kuna maafisa wa polisi waliokuwa wakirusha vitoza machozi hususan maeneo ya Tom Mboya ili kuwatawanya wale ambao walikuwa wameanza kukusanyika. Makundi makundi yote pale yanaonekana sasa yanatawanywa, na hivyo basi kumbuka, vijana waandamanaji walikuwa wameahidi kwamba sharti waingie katikati ya jiji, na leo hii madhumuni yao yalikuwa ni kuzagaa kote katikati ya jiji la Nairobi, mtazamaji. Kwa hivyo basi kumbuka, wanahabari wenza wako maeneo yale na utakuwa natupa hali halisi, lakini kilichobayana ni kwamba vikosi vya usalama kweli vimeshika doria katikati ya jiji la Nairobi. Mtazamaji, siko peke yangu kwa sasa, nimeungana na wakili Ken Echesa. Karibu sana wakili.
Asante.
Hujambo, siku nyingi.
Si jambo, labda wewe.
Nami nashukuru. Karibu sana, tulidadavue swala hili, swala ambalo sasa ndio liko vinywani vya kila mtu. Sijui wewe kwanza, leo hii ni nini ambacho kimejitokeza kuhusiana na haya maandamano? Huenda utawala wake Rais William Ruto pengine alidhani baada ya kuondoa ule mswada wa fedha mwaka 2024 basi hali ingetulia. Waandamanaji hawa wakiongozwa na vijana wa Gen Z na millennials vile vile pengine wangetulia, lakini sijui tulipo hapa kwa sasa ni yapi unayo ya kusema kuhusiana na hali nzima nchini?
Kwanza, maandamano ya leo ni hakikisho kutoka kwa vijana kwamba rais hajasikia malilio yao. Iwapo rais angekuwa ameyasikia malilio haya, siku 14 ambazo zimekwisha na ambazo tumeshuhudia maandamano ya amani na mengine ambayo yalikuwa na uharibifu wa mali ya watu, vijana wangekuwa wametulia. Iwapo rais semi zake zingewaambia vijana kwamba masuala tata mnayonieleza nimeyasikia. Kwa mfano, suala la ufisadi ni suala ambalo liliwachochea vijana kwamba fedha zinachukuliwa kupitia kwa njia ya ushuru, japo hazitumiki kwa yale matumizi ambayo yanapaswa kutumika. Jambo la ufisadi halihitaji mkutano wa kitaaluma ili kulitatua. Hili ni suala ambalo rais angesema, vijana nimewasikia, na kwa hivyo baraza langu la mawaziri nimelifanyia marekebisho. Afisi ya mama wa kwanza wa taifa yalikuwa ni masuala nyeti ambayo vijana waliitisha yatatuliwe. Hiyo afisi kuondolewa haihitaji hata mswada kwenye bunge, ni Mheshimiwa Rais tu kutoa mwelekeo mpya wa serikali, sura mpya ya serikali na kusema afisi zifuatazo nimeziondoa katika orodha ya afisi za serikali. Nimepunguza baraza langu la mawaziri na washauri wale ambao mnadhania kwamba hawajatekeleza wajibu wao kikamilifu, nimewasimamisha kazi ama nimewasongesha wizara zingine ambazo naweza zihudumia. Kwa hivyo maandamano haya yanamkumbusha Mheshimiwa Rais na serikali yote kwamba matakwa ya vijana, masuala nyeti ambao vijana wameibua bado hayajashughulikiwa. Kumbuka tangu maandamano kuanza, rais amelihutubia taifa mara kama tatu. Mara ya kwanza Jumanne iliyokuwa ni Jumanne ya giza, ambapo maisha yalipotea na mali kuharibiwa na hata bunge kuteketezwa. Rais alihutubia taifa akawa ameonekana mkali sana na kukashifu wale vijana.
Naam.
Lakini baadaye keshoe akawa yumerudi chini kidogo na amekubali kuondoa mswada wa fedha. Tulifikiri kama taifa kwamba taifa lingetulia, vijana watulie. Lakini Jumapili pia rais alihutubia taifa kupitia kwa mdahalo aliokuwa nao na waandishi wa habari. Lakini leo tunaona vijana wamerejea barabarani. Inamaanisha kwamba rais hajasikia kile ama hajasoma lengo kuu la hawa vijana, na kwamba si kwamba ni mswada wa fedha tu ambao uliwatoa kwenye nyumba, uliwatoa kwenye shule kwenda barabarani. Kuna masuala nyeti ambayo hawa vijana wanajaribu kuongea na ambayo hayajashughulikiwa. Ingekuwa ni mswada wa fedha tu, pindi ulipoondolewa na Rais Ruto, basi vijana wangetulia. Lakini sasa kero zao Ni kero za kitaifa, ni kero ambazo zinapita mswada wa fedha, na ni wakati sasa wa rais kujiuliza, kama niliondoa mswada wa fedha na bado kuna maandamano, ni lipi la mno linalowakera hawa vijana? Lakini pia kama taifa tunakosa kupata msingi thabiti tunaposema hili ni suala la vijana wa Gen Z. Vijana wa Gen Z ni wadhamini tu, wamejitokeza tu kuendeleza ama kuzungumzia kero ambazo zinaudhi taifa lote, na kuna msukumo kutoka nyuma, kuna msukumo kutoka wadau wengine na wananchi wa kawaida ambao wanadhania kwamba njia ambayo Gen Z imechukua kwenda kwenye barabara na kuandamana ndiyo njia pekee ya kuleta ukombozi wa kweli katika maeneo ya governance, kwa sababu kwamba bunge ambalo lina jukumu la kikatiba la kuhakikisha kwamba rais anatumia pesa vizuri ni kama limeshindwa kufanya kazi. Taasisi zingine ambazo zinapaswa kufanya rais awajibike na serikali kuwajibika ni kama hazifanyi kazi. Na vijana walipojitokeza, tunaona kwamba kuna uwajibikaji hata kutoka kwa rais. Analihutubia taifa na kusema kwamba nimeona kero zenu, nimezisikia, nipeni muda tuzungumze, tujue shida iko wapi, kisha tuweze kushughulikia hii shida.
Lakini wakili, nataka turejelee hayo mahojiano ambayo yalishuhudiwa Jumapili kati ya Rais William Ruto na baadhi ya vyombo vya habari humu nchini ikiwemo KTN News. Hapa tuliona kwamba Rais William Ruto jinsi alivyojitokeza. Sijui wewe ni picha ipi ambayo ilijitokeza kwenye mahojiano hayo? Unadhani rais wewe alionekana kweli anaelewa kile ambacho vijana hawa Gen Z wanataka, pengine ameshindwa hivi kuwadhibiti kabisa kabisa? Sijui ni yapi yalijitokeza kwenye mahojiano hayo kulingana na wewe?
Kwanza, kulingana na mimi, rais hakujitayarisha kamwe kwa huo mdahalo, na ninawalaumu sana washauri wa rais kwa kukosa kumpatia ujumbe ambao angepea taifa na utulize taifa. Rais kidogo alijichanganya katika semi zake. Lilikuwa jambo la kuhuzunisha mno rais alipomuuliza mmojawapo wa waandishi wa habari kwamba yule kijana wa miaka 12 alikufa. Taifa likashangaa kwamba rais hajui kwamba kijana aliyepigwa risasi mara 8 alifariki. Hilo nafikiri liliwakera Wakenya. Jambo la pili ambalo washauri wa rais walikosa kumshauri vema, jambo la bajeti, aliposema kwamba mumekataa mswada huo, ulikuwa ni mswada bora, na kwa vile mmeukataa itamaanisha serikali yangu itakopa trilioni 1 ili kuendesha shughuli za serikali. Wakenya wa kawaida ambao hawajasomea maswala ya fedha wakajiuliza, kama kweli unasema umepeana zile unaita austerity measures, kwamba bajeti sasa irudi chini, afisi hizi ziondolewe, mapato ya kwende juu, ni vipi utaomba trilioni 1 na finance bill ilikuwa inatafuta shilingi bilioni 364 hapo sasa imekataliwa? Itakuwaje serikali inakopa mara tatu zaidi, mara mbili zaidi, kwamba trilioni 1? Hilo lilikuwa ni swala la kujichanganya. Mauaji ya halaiki, mauaji ya raia. Rais alikuwa amepewa nambari kwamba watu waliokufa nambari ni watu 19, lakini utafiti ulikuwa umeonyesha kwamba ni watu 24. Kwa hivyo kule kujichanganya kwa hesabu na kimawazo kulionyesha kwamba rais hakuwa amejiandaa vilivyo kwa mdahalo huu, na alikuwa analihutubia taifa wakati taifa lilikuwa kweli linangoja uongozi, na huo uongozi haukujitokeza. Kama rais kweli angepewa ujumbe, angepewa mawaidha ya kutosha na ya kutengeneza taifa, baada ya hotuba hiyo tungeona mwelekeo tofauti wa vijana. Kumbuka alikuwa anahutubia taifa Jumapili, ilhali Jumamosi alikuwa ametoa ilani kwamba makundi ya vijana na makundi yengine ya wadau yawachague watu 100 waende kwenye mdahalo wa kitaifa wa kusikiza kero za vijana, kero za taifa na kushughulikiwa. Lakini wale vijana kupitia kwa mitandao ya jamii wakasema kwamba hatuhitaji kukupata kwa mkutano ya watu 100. Jiunge nasi kwenye mtandao za kijamii tukueleze. Na haya mambo tunayokuambia ni mambo unayoyajua, kwamba tumekataa ombi lako la kukusanyika kwenye mkutano na kuwateua viongozi wawili wakuje waketi na wewe ili wazungumze. Rais ajiulize, mbona yeye akionekana kuwa mnyenyekevu, kunyenyekea, kuambia vijana kwamba njooni tuketi tuongee, vijana hawa wanakataa wito wa kwenda kuongea? Kwa sababu kihistoria Kumekuwa na mazungumzo, mazungumzo ambayo matunda yake Wakenya hawajayaona, mazungumzo ambayo hayajabadilisha mwelekeo wa familia wa taifa, samahani. Kwa hivyo vijana hawa wamegundua kwamba njia pekee ya uwajibikaji ni kupitia kwa maandamano, na haya maandamano, swali ni je, yataendelea hadi lini?
Maandamano yataendelea hadi lini, wakili?
Hadi lini?
Naam, sijui wakili, vile vile kwa hiyo hayo mahojiano ya kirais, kuna baadhi ya mambo alionekana kidogo kunyenyekea na akaonekana kuonekana kama ambaye baada ya hapo angetoa mwelekeo. Tunaona kwamba swala zima la hiyo afisi yake mama wa taifa akizungumzia akisema ndio ni afisi ambayo imekuwepo japo haiko kwenye katiba, imekuwepo kwenye tawala zilizopita, lakini mimi kama njia moja ya kukabiliana na pengine kupanda kwa gharama ya maisha nitakuwa nahakikisha naiondoa. Vile vile akazungumzia swala zima la baadhi ya mawaziri ama viongozi ambao wamekuwa watundu. Sijui unadhani baadhi yale ambayo alizungumzia angechukua hatua mara moja ama iweje sasa ndio ajaribu kuwashawishi hawa vijana? Maana jana ilikuwa siku ya Jumatatu, hakuna lolote kilionekana kutokea. Sasa leo ndio hii Jumanne wameelekea barabarani. Je, hawasikizi, hawaelewi ama inakuwaje hapa?
Kuna swali nyeti ambalo aliulizwa Mheshimiwa Rais, akaonekana kukerwa na hilo swali, lakini lilikuwa ni swali lililokuwa kwenye mitandao ya kijamii. Walimuuliza Mheshimiwa Rais, Wakenya wanauliza ni lini utaacha kuwadanganya? Hata akamweleza mmoja wao kwamba najua hujai nihusisha na ukweli, lakini nisikize. Rais yeye ndiye rais wa taifa la Kenya na amiri jeshi mkuu wa vikosi vyote vya usalama. Ana mamlaka ya kikatiba ya kutekeleza haya maombi na kusuluhisha kero za vijana. Swala kama mawaziri ambao hawajawajibika, rais angeitisha mkutano wa vyombo vya habari na kusema kwamba mawaziri wafuatao, kwa sababu wamewekwa kwenye sakata mbalimbali, nimewaachisha kazi. Afisi ya mama wa kwanza, afisi ya mama wa pili, afisi ya mke wa mkuu wa mawaziri. Hizi ni afisi ambazo rais angezitaja na kusema sasa ameziondolea mbali. Sio kusema tu kwa vyombo vya habari, kwa vinywa, bali pia kwa vitendo. Na Kenya leo watu ni werevu sana, kwa sababu kuambia umeondoa afisi ya mama wa kwanza, na wanaona kwamba wale walioajiriwa kwa ile afisi bado wako, yale magari, zile hela ambazo umepeana bado ziko. Wakenya watajua kwamba huyu mtu anatudanganya. Ni lipi linalomzuia Mheshimiwa Rais kupunguza idadi ya washauri leo? Ana washauri karibu 12. Mbona asiwapunguze? Nini linalomzuia? Anahitaji bunge kumwambia kwamba punguza? Hahitaji bunge. Nini kinachomzuia Mheshimiwa Rais kuwaachisha kazi mawaziri na wafanyikazi wa nyadhifa za juu serikalini ambao wamejihusisha katika sakata mbalimbali? Ni kipi kinamzuilia rais kuwaachisha kazi maaskari ambao wameua Wakenya wasiokuwa na hatia? So pia rais haonekani kuyaweka yale mambo yanayotoka kwenye kinywa chake kwa vitendo. Tumekuwa na mambo ya maneno yao ya vinywa tu, ahadi za kinywa, lakini vitendo bado hatujaviona. Leo hii angejitokeza na kwa vitendo aseme hili mliniomba nimelifanya, hili haliwezekani, linahitaji bunge kuidhinisha, basi bunge litaketi na liidhinishe. Hili linahitaji katiba kufanyiwa marekebisho, kama lile linalosema kwamba toa vyeo vya wawakilishi wa kina mama. Wakenya si wajinga, wanaelewa kwamba linahitaji marekebisho ya katiba. Mbona wakati yeye alikuwa na shida na kinara wa Azimio Raila Odinga, aliweka kamati pamoja ile ya NADCO na kutengeneza zile sheria ambazo zinafaa kubadilishwa mabadiliko na kwenda kwenye bunge zinafanyiwa mjadala sasa hivi. Mbona hizi kero za Gen Z na Wakenya wengine rais hajachukua hatua muhimu hata za kikatiba ama za kisheria kuzitatua? Kila anachofanya tu ni kuzitatua kwa kinywa kupitia vyombo vya habari, lakini kimatendo bado hajatatua kero yoyote.
Lakini wakili, huoni kama pengine rais amejipata katika hali ngumu, hali tete kidogo? Manake hapa anaotaka kuzungumza nao ni Gen Z, lakini wanasema sisi hatuna viongozi, wanasema sisi hatuna kabila. Sasa huoni kama pengine hawa Gen Z wangejipanga ama sasa watakuwa wanaandamana? Manake hajui hapa atazungumza na nani.
Rais azungumze na taifa. Gen Z kwa kutojipanga kumesaidia taifa hili, kwa sababu katika historia ya mazungumzo humu nchini, ukiwa na kiongozi Ni rahisi sana rais ama serikali kununua huyo kiongozi na kubadilisha mawazo yake na kubadilisha pengine kusema kwamba kero zetu zimeshughulikiwa kama kero hazijashughulikiwa. Lakini lile tunaloshuhudia kwenye taifa la Kenya ni tatizo la kitaifa, si tatizo la Gen Z, si tatizo la kuongea na mtu mmoja au wawili. Masuala ambayo wameibua ni masuala nyeti ambayo rais anayafaa kuyazungumzia na kuyatatua kitaifa. Sijaona kero ambazo zimehesabiwa pale ambazo zinahitaji mkutano kushughulikia. Na Gen Z wamekuwa very open, wanaambia rais letu la kwanza ni hili, letu la pili ni hili. Wamekuwa na mkutano katika mitandao ya kijamii na wanamweleza. Sijajua hadi sasa ni lipi rais anahitaji kuambiwa kwenye chemba ambalo hajalisikia, ambalo Gen Z wamelitoa. Na sijui mbona anataka kukutana na viongozi wao na zile kero zao zimekuwa ni kero za umma sasa. Hawa Gen Z hawapaswi kuwa na kiongozi, na limekuwa funzo kwetu kama taifa kwamba kwa mfano muungano wa walimu ungekuwa ni muungano wa walimu ambao KNUT umeitisha haya maandamano, wangeita viongozi wa KNUT na kuwasukuma kwenye chemba kuwasema mkitoka hapa nendeni mwambie walimu wenu kwamba maandamano yamekwisha, warejee kwenye madarasa, na walimu wangewasikia. Na hatutaki kwenda hivyo kama taifa, kwa sababu kihistoria viongozi pia wameuza taifa, wameuza makundi wanayowakilisha. Kwa hivyo Gen Z watasalia vile vile, na ili kumsukuma rais kufika, tunamwelewa rais ambaye tuko naye sasa, rais msomi, rais mwerevu, mwanasiasa shupavu. Usipopata kundi ambalo limejipanga kama Gen Z kumsukuma rais kufika alikofika, ilikuwa ni vigumu sana. Hata rais kulihutubia taifa mara tatu kwa muda wa siku 10 ni mafanikio makubwa sana kwenye maandamano yanayoendelea.
Lakini sasa afanyeje basi? Maanake taifa sharti lisonge. Hizi ni biashara katikati ya jiji ambazo tunaona hazijafunguliwa.
Ashughulikie kero wanazozileta wana Gen Z, na hizo kero kila Mkenya anazo. Kero ya kwanza wamesema ondoa afisi ambazo hazina umuhimu, afisi ya mama wa kwanza, mama wa pili, mke wa mkuu wa mawaziri. Hilo rais anahitaji maombi au mkutano ili aziondoe. Jambo la tatu, wale maafisa ambao hawajawajibika serikalini waondoe kazini. Anahitaji mkutano ili kuwaondoa. Wanasema kwamba hela za umma zitumie kama vile ulivyopangwa. Rais amekuwa katika, na wale Gen Z wanatoka hadi kule bara ambao wanasema kwamba hii barabara mwaka jana rais alikuwa hapa akasema ametenga pesa fulani kukamilisha hii barabara. Kama kweli rais alisema alitenga na fedha zilikuwa, mbona asikamilishe barabara kama hiyo kwa muda wa siku 10 na kusema lililosema barabara nimekamilisha? Kwa hivyo hawa vijana wana kero ambazo kweli ukiangalia ni kero za ukweli. Unakotoka wewe kule nyumbani, angalia zile barabara ambazo fedha zimetengwa tangu mwaka wa 2017, sasa hivi barabara hazijaundwa.
Naam.
Na mnataka vijana hao wakuje Nairobi kwenye mkutano kuambiwa ni lini barabara hizo zitaundwa, kwa sababu sioni shida na maandamano yanayoendelea.
Wakili, nataka kidogo tufuatilie hizo picha za moja kwa moja. Hii ni barabara kuu ya Waiyaki na unavyoona hapo kuna vitoza machozi ambavyo vimerushiwa. Sijui kama kulikuwa na waandamanaji eneo hilo, lakini kumbuka huyo ni afisa wa polisi ambaye anarusha kitoza machozi kuwatawanya. Kumbuka wakili, tangu asubuhi wamekuwa wakijaribu jaribu kutawanya waandamanaji wa aina yoyote. Tumeshuhudia katikati ya jiji la Nairobi, tumeshuhudia hayo ni maeneo ya barabara kuu ya Waiyaki, lakini kumbuka wakili, vile vile tutakuwa tunazungumzia kesi ambayo ama mwelekeo ambao ulitolewa na mahakama maeneo ya Malindi, japo kwa muda wakizuia maafisa wa polisi dhidi ya kutumia kwa mfano vitoza machozi, dhidi ya kutumia risasi, dhidi ya kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji ambao mara nyingi wanakuwa kwa amani. Hilo tutakuwa tunazungumzia, na hata tulimsikia rais akisema kwamba ni haki ya kikatiba kwa waandamanaji kuelekea barabarani. Wacha tusikilize Mombasa kidogo anasema nini.
Ruto anafanya watu wanaiba sana.
Nimewaambia nini? Nimewaambia nini? Kuna kikosi kimetumwa kitakuja choma magari. Waangalie vijana wetu. Ndio hao. Hawezi na huko bwana. Huko maandamano. Ona wakora washatumwa. Wankuja gurupu la wakora.
Kwani zinarushwa wapi?
Badala ya kupoa maji vijana watembea mapwani.
Naam, mtazamaji, tuko moja kwa moja kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Hapo ni katika kaunti ya Mombasa. Tunazungumzia maandamano Jumanne ya leo. Tuko maeneo ya Mombasa, tuko katikati ya jiji la Nairobi. Tulishuhudia awali maeneo ya Kisumu, tukashuhudia maeneo ya Nyeri ambapo mapema kidogo hali ilikuwa ya utulivu. Baadaye tutakuwa tunazungumza na mwanahabari mwenza, lakini Mombasa wamechacha kweli kweli vijana hao ambao wanaonekana kuandamana kwa njia ya amani, wakipaza sauti zao kuhusiana na yale ambayo yanawasibu, yale ambayo yamewafanya wajitokeze kutoka kwa nyumba zao hadi kuja kwenye mitaa. Bila shaka, lakini tunavyoona upande mwingine hapo ni katikati ama katika maeneo ya Waiyaki, barabara kuu ya Waiyaki, na hayo ni maeneo ya Uthiru ambapo tunaona sana sana polisi wamejaribu kutumia vitoza machozi kuwatawanya hawa waandamanaji. Ishara tosha kwamba mtazamaji, iwapo unadotoka maeneo yote ya magharibi, maeneo ya Kisumu, maeneo ya Nakuru, basi kuingia jijini kidogo itakuwa vigumu. Lakini nataka kwa njia ya simu niungane na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Daniel Kariuki, yuko katikati ya jiji. Tueleze Daniel Kariuki, ni nini tunaweza tukamweleza mtazamaji wetu kuhusiana na hali ilivyo katikati ya jiji?
Na mwakesho, tofauti na jinsi ambavyo ilivyokuwa kama saa moja hivi iliyopita, sasa hivi tunapozungumza hali ni tofauti kidogo, kwa sababu kuna hali kama ya ati ambapo kuna wale ambao wanajikusanya katika eneo moja na tunapata kuona mapolisi wakiwatawanya. Niko katika eneo ama barabara ya Kenyatta Avenue, mahali ambapo inasongamana na ile ya Moi Avenue, na kuna namna ambayo bila shaka maafisa wa polisi wanajaribu kuhakikisha kwamba wanashika doria na wameweza kutumia vitoza machozi hapa katika eneo hili kujaribu kuwatawanya watu ambao walikuwa wameweza kujikusanya. Vile vile tumepata kuona katika kando na Jamia, ule msikiti wa Jamia, kuna baadhi ya waandamanaji pia walikuwa wameweza kujikusanya pale, lakini wameweza kutawanywa. Na ninapozungumza pia nimeona maafisa wa polisi katika kila kona, hewa hapa ikiwa basi ni ya vitoza machozi, ambapo ukiwaangalia wale ambao wanapita pita utaona kweli wameweza kuvalia barakoa, kujaribu angalau kusaidia katika kuhakikisha kwamba wanaweza kupumua inavyofaa, kwa sababu basi maafisa wa polisi wameweza kutuma ama kurusha vitoza machozi kadha wa kadha. Ni hali ambayo pia inaendelea katika maeneo mengine kule katika barabara ya Tom Mboya, katika maeneo ya biashara kule maeneo ya River Road, tunaona maafisa wa polisi wakielekea kule na kujaribu kutawanya tawanya, kwa sababu itakumbuka kwamba ikifika muda kama huu ndio wale waandamanaji wanajikusanya kusanya na kujaribu kuingia katikati mwa jiji, na basi maafisa wa polisi wanahakikisha kwamba wameshika doria kuhakikisha kwamba hawataweza basi kufanya yale maandamano. Kwa hivyo ndio hali ilivyo, ikiwa basi ni hali ya ati ati, kila mmoja anatembea akiangalia hali iko vipi, akijishuku kidogo na kuhakikisha kwamba anapotembea anaona anaelekea maeneo gani. Na tumeona nilipo kwa sasa, picha unayoiona hewani ikiwa ni picha ya waandamanaji, wale vijana walikuwa wameshaanza kufika katika maeneo haya, lakini maafisa wa polisi wamefika pale na kuweza kuwatawanya. Nilivyokueleza kwamba wanahakikisha kwamba hakuna kundi ama hakuna watu ambao wanajikusanya kusanya katika namna yoyote ile, kwa sababu wanapojikusanya kusanya ndipo basi wanakuwa wengi na kuanzisha yale maandamano. Basi maafisa wa polisi wahakikisha kwamba hakuna mikutano wala vikundi ambavyo vinajikusanya kusanya katika katikati mwa jiji ama katika eneo hili barabara tofauti za hapa jiji wa kesho.
Naam, asante sana. Huyo ni Daniel Kariuki, mtazamaji, akiwa katikati ya jiji la Nairobi, anatupambia taswira kamili ambayo inajitokeza Jumanne ya leo. Lakini mtazamaji, kumbuka siko peke yangu hapa studioni, niko na wakili Ken Echesa. Wakili, taswira ndiyo hiyo katikati ya jiji la Nairobi.
Naam.
Umeona vile vile maeneo ya kwenye barabara ya Waiyaki, alafu umeona Mombasa na uliona vile vile Kisumu. Sijui hii ni mbinu katikati ya jiji la Nairobi kujaribu kuhakikisha kwamba hawaingii jijini, ama itakuwaje mwishowe watafua dafu?
Kwanza kwenye mdahalo wa Jumapili, rais alisema kwamba kila Mkenya ana haki ya kuandamana na kupeana hisia zake kwa serikali. Lakini unapoangalia taswira katika jiji la Nairobi, unapata kwamba polisi wanawatawanya raia ambao hawajaanza kuandamana, ambao wamesimama kwa makundi, uko ni wawili watatu, wanatawanyishwa. Ni vipi rais atasema kwamba anaheshimu katiba na anaheshimu haki ya watu kuandamana, ili hali maafisa wanaofanya kazi chini yake kama askari wanawatawanyisha wananchi ambao hata hawajaanza kuandamana? Kwa hivyo hao maafisa wanachochea maandamano ya leo kwamba watasukuma watu hadi mwendo wa saa 6, saa 7, saa 8, lakini wananchi watachoka, na watakapochoka wataanza kuandamana. Askari wangetulia kama vile rais alivyopeana mwelekeo, wapeane usalama kwa waandamanaji, sio kuwafukuza kutoka jiji la Nairobi. Na tayari katika maeneo mengine tumeona wameanza kutumia vitoza machozi kinyume na uamuzi wa mahakama kuu kule Malindi. Kama uamuzi wa mahakama umekera serikali na idara ya polisi, lazima waende kwenye mahakama ya rufaa wafanye wabatilishe ule uamuzi. Kama ule uamuzi ungalipo, basi idara ya polisi imekiuka uamuzi wa mahakama, na IG, Inspector General wa polisi, anapaswa kuwekwa gerezani kwa miezi 6 kwa kugeuka uamuzi wa mahakama. Hivi ndivyo unaona Gen Z wanasema kwamba rais hana lengo nzuri. Anasema leo kwamba ataheshimu uamuzi wa mahakama. Kesho tunaona askari wanafanya kinyume na vile mahakama ilivyoagiza. Anasema kwamba waandamanaji watapewa usalama na polisi. Keshoe unapata polisi wanawatawanya Wakenya, hata wengine hawana nia ya kuandamana. Kwa hivyo lazima serikali iwajibike wakati huu mgumu tunapokumbwa na matatizo na maandamano ya kitaifa. Iwapo wataendelea kufanya makosa kama haya, watachochea maandamano kila kuchao, na mwishowe utapata kwamba mapinduzi katika taifa huletwa na visa kama hivi.
Wakili, lakini pengine wanadhibiti isije ikatokea jinsi tulishuhudia Jumanne wiki jana. Kumbuka makundi haya waandamanaji waliingia bungeni. Tuzungumzie hizi taasisi ambazo zinalindwa. Tuko na Ikulu kwa mfano, tuko na hilo bunge, tuko na kambi zile. Sijui je, zimelindwa kivipi? Usalama wa majengo haya mfano uko hatarini? Kwa nini waandamanaji wakafaulu kuingia bungeni?
Hamna sheria inayomzuia mtu yeyote anayeandamana kuingia bunge ama Ikulu.
Naam.
Hamna sheria. Sheria ambazo ziko kwa Ikulu ambazo ni sheria za kikoloni. Katika kikoloni walikuwa wamesema kwamba Ikulu ni eneo ambalo raia yeyote haezi ingia ila tu awe na idhini ya Inspekta Jenerali wa polisi. Lakini katiba ya Kenya mwaka 2010 ilibadilisha hizi sheria zote kwa kuwapatia Wakenya wote kibali cha kuandamana wakati wowote, mahala popote, mradi tu wadumishe amani na wasukue na vifaa vya kukosesha watu amani. Katika kwenda kwenye bunge, wale walioandamana walikosea tu kwa kuchoma bunge na kuendeleza uharibifu wa mali. Lakini wewe leo hii unaweza ondoka hapa na uende uandamane katika majengo ya bunge bila kuharibu chochote na utoke. Na kikatiba, askari haruhusiwi kumzuia raia yeyote kuandamana kwa vyovyote vile. Raia naye ana haki ya kuhakikisha kwamba anadumisha amani. Je, wale ambao tumeona jijini Nairobi wakitawanishwa walikuwa wamekiuka amani? Walikuwa wanaharibu mali? Hawajaharibu mali. Kwa hivyo askari wanakiuka haki za kikatiba. Na katika maombi ya Gen Z, katika ule msururo wa kero ambazo wamempatia Mheshimiwa Rais, kero ya kwanza ni kwamba rule of law, heshimu sheria. Kuheshimu sheria ni kuheshimu katiba, ni kuheshimu msingi wa sheria zilizowekwa na bunge. Itakuwaje rais na serikali waulize waandamanaji kwamba watekeleze maandamano yao kisheria na kikatiba, lakini nao kama rais na serikali wamekosa kutimiza matakwa yao ya kikatiba ya kuwaruhusu waandamanaji waandamane kwa amani?
Lakini wakili, tunaposalia papo hapo, tumeona jinsi waandamanaji hao wamekabiliwa na maafisa wa polisi. Tumeona wengine wakiuawa, tumeona wengine wakipigwa risasi, vitoza machozi, alafu kuna kutekwa nyara kwa mfano. Sijui je, rais pale alipogusia alisema kwamba wengine wamepatiwa zile rufaa za kutiwa mbaroni wakakosa kuzitii, wamepewa amri ya kufika kwenye DCI mfano wakakosa kutii. Sijui basi polisi hapa wanapofika hapo wanapaswa kufanya nini kwa mfano?
Kwanza, kabla ya askari yeyote, polisi, kumshika mtu yeyote humu nchini, na ni mtu yeyote, awe ni raia wa Kenya, awe ni raia wa ugeni, askari anapaswa kujitambulisha kwako, akwambie mimi ni fulani, mimi ni askari. Pili, akuambie sababu ya kukushika. Na tatu, akuambie haki yako ya kusalia umenyamaza. Na baadaye unapaswa kupelekwa kurekodi, kuandikisha statement yako kwenye taarifa kwenye kituo cha polisi, na haufai kulazimishwa kuandika taarifa, kwa sababu kila unachoandika pale inapaswa uambiwe kitatumika dhidi yako kwenye mahakama.
Taarifa naam.
Na kabla ya masaa 24 kukamilika, inapaswa upelekwe mbele ya mahakama. Na tunajua katika taifa hili kwamba askari hawafati mwelekeo huo. Wao wakikupata ni kama wamekupata ukifanya uhalifu mkubwa sana. Wanakuhangaisha, wanakushika, wanakupeleka kwenye kituo cha polisi. Mara nyingine wanakuweka hapo zaidi ya masaa 24 iliyokubaliwa kikatiba. Na kwanza ikiwa ni siku ya Ijumaa, askari wanapenda sana kuwashika watu siku ya Ijumaa. Unashukiwa kufanya kosa Jumatatu, lakini watatulia hadi Ijumaa. Kumaanisha kwamba masaa 24 yatakapokamilika Jumamosi sio siku ya mahakama. Kwa hivyo sheria itawakubalia wakuwe na wewe Jumapili hadi Jumatatu. Na Jumatatu wanakutoa kwenye kituo cha polisi bila kukuwekea mashtaka na kwenda kotini. Kumaanisha walikushika tu ili kukunyanyasa.
Uwajibikaji wa polisi wetu uko chini sana katika taifa la Kenya, na tumeona kwamba watu wanashikwa bila kuelezwa sababu. DCI akikuita ukose kwenda, amekuita kwa shughuli ya kuandikisha taarifa na kufanya uchunguzi wake. Unapokosa kwenda kwa DCI, basi DCI ana uhuru wa kwenye taarifa yake kuandikisha kwamba nilimuita binti Cecilia, alikosa kufika na nina uhakika kwamba alihusika kwenye huo uhalifu, na hiyo file ipelekwe kwa kiongozi wa mashtaka ya umma, iende kotini, koti itoe amri kwamba ushikwe, upelekwe kotini. Kikatiba ni mahakama tu inaweza kutoa amri kwamba ushikwe, ukuje kwenye mahakama ujibu mashtaka. Ukikataa kwenda kwenye DCI, mbona uende kama hujisikii kwenda, hujisikii kuandika taarifa, hujisikii kuwasaidia katika uchunguzi wao? Unajua, unapoitwa kwenye DCI unaenda kuwasaidia kwenye uchunguzi wao, lakini ukisema kwamba nyinyi mmeandikwa, mlipwa mshahara kufanya uchunguzi, mimi msinihusishe katika uchunguzi wenu, fanyeni uchunguzi, fanyeni uamuzi mtakaotaka. DCI hapaswi kuja kutafuta na kushika kinyama. Atakushika hivyo kinyama, ufike kwenye makao ya DCI na ukatae kuongea, na una haki ya kikatiba ya kutoongea na askari, ya kutopeana ujumbe ambao wanataka, ni haki yako. Kwa hivyo watakuwa wamekusha kukufanyia nini?
Bila shaka ni swala la kutafakari hilo, lakini wakili, tuzungumzie huu mtandao wa Twitter na hata tunavyoona hizo picha za moja kwa moja pale kwenye barabara kuu ya Waiyaki, inaonekana kwamba ni vuta ni kuvuta, hali si hali pale kati ya wale ambao ni waandamanaji wameanza kujikusanya kwenye maeneo yale ya Uthiru, barabara kuu ya Waiyaki, alafu kuna maafisa wa polisi pale na wanaonekana kutumia mbinu ya vitoza machozi kuwatawanya wanaokusanyika na waandamanaji. Vile vile tuliona awali kulikuwa na mawe, walijaribu kufunga barabara. Lakini wakili, hata tunaposalia pale pengine tuzungumzie jinsi makundi haya ya Gen Z ama waandamanaji hawa jinsi wanavyokutana. Awali waandamanaji wengi walikuwa wanakutana pengine kwenye uga wa Uhuru pale bustani ya Uhuru, wengine wangekutana maeneo tofauti tofauti, lakini hawa wanakutana kwenye Twitter space. Pale ndio wanafanya mikakati yao, mipango yao, jinsi wataleta madaktari, jinsi wataleta kina nani wale wote, na jinsi maandamano yao yatakuwa yakifanyika. Sijui kulikuwa na tetesi na kwenye mtandao wa TikTok wametumia mbinu za kisasa za mitandao. Wakili, tunapoangalia hili lote, hata kukiwa na tetesi wiki jana kwamba kulikuwa na tetesi kwamba walikuwa wanapangia kufunga, sijui inamaanisha nini enzi hizi za mitandao ya kijamii na utawala ambao uko kwa sasa?
Kwamba waandamanaji na enzi hizi na watoto wa siku hizi kama wanavyoitwa wamejifunza mbinu mbadala, mbinu ambazo ni za hali ya juu za kuandamana na za kutafutana. Lakini serikali na taasisi za serikali inatumia mbinu za kitambo ili kukabiliana na maandamano. Hawa ni watoto ambao wanatumia teknoloji kujipanga, na hizi ni taasisi za serikali ambazo zinatumia mbinu za awali kukabiliana nao. Hayo mawili hayaendani. Unapotumia vitoza machozi, tumevitumia mwaka jana, miaka ya 2007 tulizitumia.
Naam.
Hawa watoto wanapozaliwa, wengine wao walizaliwa na kina mama ambao walikuwa wamepigwa na vitoza machozi, kwa hivyo viko ndani yao, na ndiposa ulikuwa unaona wanarushiwa, wanarusha, wanarushiwa na havikusaidia. Kwa hivyo kwanza tujiulize kama serikali, je, jinsi tunavyokabiliana na hawa waandamanaji inaambatana na mbinu ambazo wanatumia? Hawa askari wenyewe na polisi kwanza wana teknolojia ya kisasa ya kutumiwa kukabiliana na maandamano, na ndiposa unaona kwamba wamekosa kusimamisha haya maandamano, sababu mbinu zao za kusimamisha maandamano haziambatani na mbinu za vijana wa Gen Z wanazozitumia kwenye maandamano. Pia polisi wa leo na askari wa leo na afisa za serikali zimezoea maandamano kwanza ambayo yameandaliwa na Raila Amolo Odinga, na yeye si ambaye ameandamana hii. Pili, wamezoea kukabiliana na watu asili ya Kijaluo, wanasema wacha Wajaluo wanaenda kuandamana, kila Mkenya sasa hivi anaandamana. Tatu, wamezoea kwamba kuna maeneo tu ambayo ni ya maandamano: Mathare, Kibera, Kisumu, Sasa hivi maandamano yako kote nchini. Kwa hivyo pia mgala tumuue na haki tumpe. Askari wamejaribu sana kudhibiti haya maandamano, lakini wamezidiwa kwa sababu hawajashuhudia haya maandamano kihistoria humu nchini. Hata yale maandamano yalikuwa baya sana ya mwaka 2007, yale kati ya wafuasi wa Raila na wafuasi wa Kibaki, hayakufikia tuliko. Yalikuwa ni maandamano ya kimaeneo. Sasa hivi ni maandamano ya kimataifa. Hata ngome ya rais mwenyewe, ngome ya naibu wa rais, tulionekana wizi na ufujaji mali ukiendelea kule Nyeri, jambo ambalo tumekuwa tukisema kwamba Raila ametengeneza watu wa kwao kuiba kwenye jiji la Nairobi. Tuliona sasa watu Nyeri wanaiba. Kwa hivyo askari pia wanapaswa wakati huu, wakati kuna wengine kwenye barabara, wale waliosalia kwenye stesheni za polisi wanapaswa kufanyiwa mafunzo jinsi ya kukabiliana na waandamanaji wa muda huu, sio waandamanaji wa jana. Leo ni waandamanaji tofauti ambao teknolojia yao ni tofauti, ambao mawazo yao ni tofauti, na kutumia nguvu hakutosaidia taasisi za serikali kukabiliana na haya maandamano.
Hakutasaidia kukabiliana nayo maandamano. Na hata vikosi vya wanajeshi pia vile vile sasa viko kwenye shughuli hii nzima. Wakili, tuliona ni swala ambalo lilifululiza hadi mahakamani, lakini tukaona kwamba koti ilisema ni sawa tu KDF wakuje wasaidiane na hao maafisa wa polisi. Sijui wengi walisema kwamba wanajeshi waliokuwa wamepeleka kesi ile LSK kwa mfano, walikuwa wanauliza wanajeshi ni wakazi gani? Wanajeshi wanakuja wakati ambapo pengine hakuna utawala.
No.
Umuhimu wa wanajeshi hawa pengine wakili, na watasalia hadi lini?
Wanajeshi hawa kwanza, sikubaliani na uamuzi wa mahakama kuu kwamba wanajeshi waje kwenye barabara, bali na uheshimu uamuzi huo kama wakili. Ni matumaini yangu kwamba chama chetu cha mawakili kitaenda kwenye koti ya mahakama ya rufaa ili kubadilisha huo uamuzi wa jaji wa mahakama kuu. Pili, lilikuwa ni kosa kwa serikali kuita wanajeshi, kwa sababu wanajaribu kuambia taifa kwamba askari wetu walinda usalama wameshindwa na kazi, lazima tuite wanajeshi kuwasaidia. Hili liliwapa Gen Z nguvu zaidi kwamba angalau askari tumemaliza kuwafaulu, wameshindwa kazi, tumeitwa wanajeshi. Na jambo la tatu, wanajeshi wanapoitwa, wanajeshi wamefunzwa kutumia nguvu zaidi, wamefunzwa kuhakikisha kwamba hakuna ule athari kutoka nje ya nchi, external attack. Sio kwamba raia wanapaswa kukabiliana na wanajeshi. Katika lugha ya mpita njia, wanajeshi wameletwa kuumiza waandamanaji, kwa sababu wale wanajeshi katika mafunzo yao ni ya kutumia nguvu, hawajafunzwa kutumia nguvu ya kutopita kiasi kwa raia wa kawaida. Na hili hata jaji mwenyewe aliliongelea kwenye uamuzi wake mwanzo mwanzo, akasema kwamba yeye anaelewa mafunzo ya wanajeshi ni mafunzo ya kutumia nguvu, si mafunzo ya kukabiliana na raia. Na hawa wanajeshi iwapo watapotoshwa kama vile askari wamepotoshwa mara kwa mara na kutumia nguvu ya kuzidi sheria, basi taifa litaangamia, kwa sababu wanajeshi wao watakuwa pengine tempted kuua, kutumia risasi na mambo kama hayo. Na haya yote hayasaidii kuleta uwiano katika taifa, hayasaidii kutatua matatizo ambayo tunashughulikia kama taifa. Inatupeleka katika hali mbaya, hali ya utawala wa kijeshi. Na inapofika hali ya utawala wa kijeshi, iwapo wanajeshi watashindwa kudhibiti usalama na kukabiliana na raia, basi mambo kama haya ndio yanaletea kwamba utawala wa kijeshi umeingia. Jeshi sasa limechukua uongozi na kutupa serikali ambayo imechaguliwa kidemokrasia katika uongozi. Kwa hivyo isiwe kwamba kama taifa, kama serikali tuna uharaka wa kuhusisha jeshi katika utawala wetu. Kumbuka kwamba wanajeshi wanapaswa kutokuwa na msingi wowote wa kisiasa. Wanapokuja kutetea upande mmoja wa siasa, wanajihusisha katika siasa.
Nataka ushikilie hapo, tuungane na mwanahabari mwenza Daniel Kariuki kwa mara nyingine tena katikati ya jiji. Daniel, kumechacha nini? Tunaona hapo hali inavyojitokeza.
Umesema kweli Wakesho, hali imeanza kuchacha kidogo hapa kwa sababu sasa Nambari ni kama zimeanza kuongezeka sana za waandamanaji, na sasa maafisa wa polisi wameongezeka hata zaidi. Sasa tunasikia kama kuna zile milipuko ya risasi, sasa si vitoza machozi tena, zile wanasema kwa kimombo ni rubber bullets, wanaweza kupiga hapa, sababu nambari zilikuwa zimeongezeka sana za waandamanaji, na baada ya kupiga vitoza machozi kwa muda sasa imewabidi maafisa wengine wa polisi kuingilia kati. Yeah. Pole kutokana na vitoza machozi, labda ni maana unasikia kwamba ninatatizika kidogo ninapozungumza wa kesho. Tukiwa basi kwenye barabara ya Tom Mboya, picha unazoziona hizo ni barabara ya Tom Mboya hapa ambapo maafisa wa polisi wameweza kuwasukuma wale waandamanaji wakielekea katika maeneo ya Koja. Walikuwa wamekuja kwa nambari nyingi sana. Sasa hivi ndivyo hali ilivyo katika barabara hii ya Tom Mboya. Nikiangalia upande wa kutoka upande ule wa upande wa Koja, mawe kila eneo, barabara ikiwa imefungwa. Ukiangalia upande mwingine huku tena naona kama kuna moto unaoonekana pale. Tutakuwa basi tukijaribu nikijaribu basi kuelekea pale, nikupe taswira kamili kwa sababu naona kuna moto ambao unaonekana pale. Kuna mawe makubwa ambayo yameweza kuwekwa kwenye barabara hii ya Tom Mboya, na inaonekana sasa kuna watu ambao wanataka kutekeleza wizi hapa na wanafukuzwa, kukiwa basi vijana ambao wanaonekana kulinda duka za eneo hili la Tom Mboya. Kuna vijana ambao wameshikilia rungu kubwa kubwa hapa, wakiwa wanaonekana wanalinda duka za Wakenya. Utakumbuka kwamba wiki iliyopita wakati wa maandamano siku ya Alhamisi, kuna wizi uliotekelezwa katika duka tofauti tofauti hapa katika jiji la Nairobi, na ni hilo ambalo Rais William Ruto amekuwa akilizungumzia sana, akisema kwamba kuna wale ambao ni wakora ambao wanatekeleza ukora katika eneo ama wakati wa maandamano, unapata kwamba wamechukua nafasi hii kutekeleza wizi. Na nataka nikupe taswira kamili ya jinsi maduka hapa katika eneo hili yalivyo. Utaangalia kwamba maduka yote hapa yameweza kufungwa. Picha unazoziona hapo, duka hizo zimeweza kufungwa kwa wingi. Upande mwingine ni vijana ambao nilikuwa nikikueleza wanalinda duka ambazo baadhi ya waandamanaji wamekuwa wakitaka kupora. Utaona kuna vijana ambao wameshikilia rungu pale, wakiwa basi wanahakikisha kwamba wanalinda zile duka. Kuna vijana ambao walikuwa wanataka kuanza ukora katika eneo hili na vijana wale wakaweza kuwafukuza zaidi, kuoneshana kwamba kuna ulinzi hata kwa Wakenya kulinda duka zao. Nilikuwa nikikupa taswira kuhusiana na barabara hii ya Tom Mboya jinsi ambavyo imewekwa mawe, kwamba hakuna uwezekano wa watu kupita katika eneo hili. Nataka nikupeleke mpaka mahali ambapo naona kuna moto ambao uko kwenye barabara pale katikati mwa barabara. Nafikiria vijana walikuwa wamechoma zile gurudumu na kusimamisha hali zaidi. Katika barabara hii ya Tom Mboya kuna gari la polisi pale ambalo linakuja kwa fujo sana, kijaribu kuhakikisha kwamba hali imetulia katika barabara hili. Utaona kuna jiwe kubwa sana hili ambalo nitakuwa nikikupa picha lake. Hali ikiwa hivyo basi, hilo mawe likiwa limewekwa hapa, jiwe kubwa ambalo limeweza kusimamisha shughuli sana hapa, kumaanisha kwamba magari hayawezi yakatumia barabara hii hata kidogo, barabara hii ikiwa ni barabara ya Tom Mboya. Na hapa ndipo hali ambapo imechacha zaidi, kwa sababu hata maafisa wa polisi wameongeza. Utaona kwa mbali kule maafisa wa kupambana na Na ghasia wakiwa basi wameanza kujitokeza. Barabara iko hivyo unavyoona, na moto ambao nilikuwa nikizungumzia katikati mwa barabara, utaona pale mbali ambapo moto huo unaendelea, ama ni gurudumu nafikiria ilikuwa limechomwa. Tunakaribia hapo kuona hali lakini pia tukiwa waangalifu sana kwa sababu ya usalama wetu ambao kuna umuhimu wa usalama wetu. Hawa basi vijana ambao walikuwa wameanza kujikusanya sana na wakaonekana. Kuna jamaa hapa ambaye anaonesha kama ni ile nilikuwa nikikueleza, alikuwa akitumia rubber bullet. Kwa hivyo inaonekana kama ndio hii hapa katika eneo hili. Wakesho hali iko vile katika barabara hii ya Tom Mboya na katika jiji kuu inaendelea kuwa tatizo sasa na hali ya ati ati.
Naam. Naam. Naam, Daniel Kariuki, bila shaka usalama wako vile vile ni muhimu sana. Kwa hivyo hata mnapoendelea na hiyo shughuli nzima, wewe pamoja na mpiga picha wako muwe salama kabisa. Lakini cha msingi mtazamaji, ndiyo hali ambayo iko katikati ya jiji la Nairobi. Hapo anavyosema Daniel Kariuki ni kwamba idadi kubwa ya maduka yamefungwa katika mitaa mbalimbali hapo Nairobi. Tumeona vikosi vya maafisa wa polisi wale wa kukabiliana na fujo maghasia, vile vile vikosi hivyo vimeongezeka mno, na waandamanaji nao wanaendelea kujaribu mbinu kujikusanya ili kufika katikati ya jiji jinsi ambavyo walikuwa wameapa awali. Lakini tunavyoona polisi nao vile vile hawachelewi, wanatumia vile vitoza machozi, na anatueleza kwamba wanaendelea kutumia hata risasi kwa upande mmoja ama mwingine katika harakati za kujaribu kudhibiti wale waandamanaji wasiingie katikati ya jiji. Kuna wengine wameamua kuwasha moto, kuna vijana ambao vile vile wanalinda biashara zao. Kwa hivyo ni hali ya ate ate katikati ya jiji la Nairobi. Tutakuwa tunarejea pale baadaye, lakini hapo naviona hiyo ni barabara ya Waiyaki. Tangu kwa takriban saa 1:30 hivi tumeona hiyo ndio hali ambayo imekuwa ikishuhudiwa. Waandamanaji wanaonekana kufunga barabara, wanajaribu pengine kuelekea jijini, lakini maafisa wa polisi nao wanatumia vitoza machozi. Sasa kazi ni kama imegeuka, imekuwa ni wao kujaribu kuondoa yale mawe ambayo waandamanaji wanaweka pale barabarani. Na hivyo basi vijana nao wanajaribu kujikusanya kusanya makundi makundi, lakini polisi wanaonekana leo mbinu wanayotumia ni kujaribu kuhakikisha kwamba hakuna mkusanyiko wowote ama hakuna kwa vyovyote vile jinsi wataingia katikati ya jiji la Nairobi. Na hivyo basi unavyoona picha moja hapo ni katikati ya jiji la Nairobi, mtazamaji, makabiliano pale, alafu tuna upande huu mwingine ni kwenye barabara kuu ya Waiyaki. Kwa hivyo unavyoona kuna mbinu ambazo zinatumika, wakili. Ndio hali ilivyo kwa leo. Kama ulifuatilia Alhamisi iliyopita, wanajeshi, vikosi vya wanajeshi walikuja kwenye baadhi ya barabara. Mfano hapa kwenye mzunguko wa Nyayo walikuwa pale na yale malori yao makubwa, wakawa mtu yote asiingie jijini. Sijui leo umeshuhudia nini? Hatujaona wanajeshi mahali popote.
Nakumbuka pia rais akisema katika mdahalo wa Jumapili kwamba atatoa wanajeshi kwenye barabara, awarudishe kwenye barracks zao, lakini pia alisema kwamba iwapo kutakuwa na uwezekano wa polisi kuzidiwa katika kudumisha amani, atawasihi warejee barabarani. Pengine leo ni kufikiria tu kwamba ikiwa ni asubuhi, wanajeshi bado hawajaletwa kwenye barabara, bado wanatazama kuona kwamba pengine askari wa kawaida wameelemewa, kisha watarejeshwa. Unakumbuka kwamba hata ikulu ya Nakuru wakati ule asubuhi wanajeshi walikuwa wamezurura yote ikulu, hakuna mwandamanaji ambaye angeweza kufika kwenye ikulu. Leo hali ni tofauti, lakini ukiangalia jinsi mwelekeo unavyoenda ni kwamba huenda askari wakaitisha udhibiti wa wanajeshi, wanajeshi wajiunge nao ili kuhakikisha kwamba waandamanaji hawawazidi nguvu.
Kuhakikisha kwamba waandamanaji hawazidi nguvu. Hapo ni katika kaunti ya Kisumu. Kumbuka awali Bramwell Bwire alituambia kwamba waandamanaji wanapania kuelekea katika ikulu ndogo ya Kisumu. Lakini wakili, leo hii waandamanaji walionekana wao walikuwa tu watapakae ama wazagae katikati ya jiji la Nairobi, lakini hawakuwa na, unajua tumejua awali walikuwa Occupy Parliament na wakafanikiwa kuingia bungeni. Alhamisi walikuwa wanadhamiria kuelekea ikulu, lakini hali hiyo ilionekana kidogo haingefua dafu. Leo walisema wao wanataka kuomboleza na wale ambao Wamefiwa pengine na wapendwa wao, wale ambao wanasema ni mashujaa ambao wamefariki kwenye maandamano haya, na vile vile wakasema na wakipaza sauti zao, lakini sijui kama watafua dafu. Tunajua kwamba sasa inaelekea mwendo wa saa 8, sijui hali itakuwa jamaa, mwisho ujumbe wao utakuwa pengine umefika.
Ujumbe utakuwa umefika, na pengine wale wanaofika jijini Nairobi wamekuja katika shughuli ya kuomboleza, lakini umeona jinsi askari wamewakabili. Na askari wanapowarushia vitoza machozi, hautazamii kwamba waandamanaji watarushia machungwa au maembe badala yake. Pia watatafuta mbinu za kujikinga na kuhakikisha kwamba hawaumizwi na hivyo vitoza machozi. Kwa hivyo bado nasisitiza kwamba askari wanapaswa kupata mafunzo muhimu ya kukabiliana na waandamanaji. Wangewauliza kwamba lengo lao kuingia jijini ni lipi. Tumetizama hapa tukiwa hapa kwamba waaskari katika jiji la Nairobi wanawatawanya watu wawili ama watatu ambao wamekutana bila kuwauliza sababu ya kukutana, bila kujua lengo lao. Na nikakueleza kwamba hawa jinsi wanavyoendelea wanachochea maandamano jiji mwa Nairobi. Haikutuchukua muda tukaona vijana wameanza kuandamana. Na pia zile picha ambazo tumeona hapa awali jijini Nairobi, wale wanaoandamana ni vijana, hamna magaidi. Na katika Tom Mboya Street na maduka mengine watu wametafuta walinzi wa kibinafsi kulinda duka zao. Hii inakuashiria nini? Inakuashiria kwamba hata raia wa kawaida, wafanyabiashara wamekosa imani na ulinzi wa askari. Imewabidi watafute ulinzi zaidi. Kama askari wamekuja kudhibiti ulinzi katika jiji la Nairobi, basi wenye maduka hawangekuwa na haja ya kutafuta walinzi. Lakini askari ni kama wamefika jijini na lengo na nia ya kuwatawanya waandamanaji. Na katika hali ya kuwatawanya, wanachochea maandamano zaidi. Kwa sababu pia ukisikia kwamba wametumia vitoza machozi, wametumia rubber bullets, ni kuonesha kwamba wameshindwa kudhibiti usalama kupitia kwa vifaa ambavyo wamepewa kama idara ama taasisi ya polisi.
Naendelea kumwona hapa mwenzangu Ashley Mazuri tayari karibu atakuwa ananitoa hapa, lakini wakili, pengine hata tunapomalizia malizia, tumezungumzia ile taarifa yake Rais William Ruto tukisema kwamba kwa mara tatu amejitokeza kutoa taarifa zake, lakini tuliona ile mara ya pili alipokuwa akitoa taarifa yake alipokuwa na wabunge pale Ikulu, tukaona taarifa kinzani vile vile upande ule mwingine kutoka kwa naibu wake Gachagua. Pengine huu ni wakati ambapo tungesikia sauti moja kutoka kwa hawa viongozi, ama wanahofia kwamba wakizungumza Gen Z watawageukia jinsi tumeona. Ni kwa nini hatusikii sauti moja kutoka kwa serikali iliyoko?
Ni tofauti zao za kisiasa na pengine zinachochea pia maandamano haya. Kuna baadhi ya waandamanaji wanaosema kwamba hata serikalini kuna wale ambao wanadhania kwamba kero zetu ni za haki. Na unakumbuka rais alikuwa na uchungu sana kujibu waandishi wa habari Jumapili walipomuuliza, unasema kwamba hakujakuwa na mauaji ya halaiki, hakujakuwa na mauaji dhidi ya sheria, lakini naibu wako mwenyewe alisema kwamba yale mauaji yamerejea katika utawala wenu, jambo ambalo mlikuwa mmeahidi kutolifanya. Rais akajitetea kusema kwamba hilo ni swala ambalo mnaweza jibiwa na naibu rais wangu. Hilo linakuonesha kwamba kuna mgawanyiko kwenye serikali, na huu mgawanyiko hausaidii serikali haswa sana kutimiza usalama na kudhibiti haya maandamano na kuzuia maandamano na uharibikaji wa mali maandamano yanapoendelea. Huu ni wakati ambao serikali ya Kenya Kwanza inapaswa kuongea na sauti moja, waeke tofauti zao za kisiasa kando, wakabiliane na matatizo yanayowakumba kama serikali. Kumbuka kwamba haya matatizo hayamkumbi tu Rais Ruto, yanakumba serikali nzima ya Kenya Kwanza. Na ndiposa unaona wabunge ambao walipiga ndio wanaendelea kupata taabu wakirejea kwenye maeneo bunge yao. Unaona kwamba taasisi za serikali zinaendelea kupata shida. Kwa hivyo mimi ni kuwauliza tu wana Kenya Kwanza kwamba serikali ni yao, kero zinaelekezwa kwao, lakini kama watu wamemtoroka rais, wandani wake wamemtoroka, akiwemo naibu wa rais, na wamemwacha kwamba akabiliane na haya matatizo kivyake. Wakati rais alikuwa anahutubia taifa ule wakati wa kuondoa mswada, ingekuwa tu heshima nzuri ya kisiasa kwamba naibu rais wake awe pale, waongee na sauti moja. Lile suala la naibu wa rais kuhutubia taifa baada ya rais kuhutubia taifa Na ukumbuka kwamba rais alikuwa amekuwa ni mkali, alikuwa amekuwa na mwenye makasiriko, anatoa vitisho, naye naibu wa rais akakuja kuongea lugha ya mwananchi. Hili lilileta shida kwenye serikali, liliwapa moyo waandamanaji kwamba naibu rais yuko na sisi, na kumwonyesha rais kwenye picha mbaya kwamba haelewi serikali yake inaendelea vipi.
Manake wanasema kwamba juzi alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari walidhani kwamba pengine wangeshawishiwa, lakini wanasema hata baada ya hayo mahojiano ndio walikasirika zaidi. Wanasema hapo ndio walipata sababu zaidi ya kujitokeza leo kwenye haya maandamano.
Kwa sababu rais hakuonekana wa kuomba msamaha, tulitarajia kwamba yale mazungumzo yangalimpa nafasi mwafaka ya kuomba msamaha kwanza kwa mauaji ambayo yalishuhudiwa humu nchini. Badala ya kuomba msamaha, tuliona rais akiteta kwa hesabu za waliokufa kwamba si 24 ni 19. Kila maisha yana umuhimu. Pili, tulidhania rais angepeana mwelekeo zaidi kuhusu utendakazi wa serikali yake. Sasa ni wakati wa mavuno, na ni wakati wa mavuno kwa kutumia mbolea ambayo ilikuwa ni mbolea, sijui ni mbolea gushi ama fake fertilizer, mbolea ambayo haikuwa mbolea ya ukweli. Na wale maafisa ambao wanadhaniwa kuhusishwa na hii sakata hawajachukuliwa hatua mwafaka. Rais alipoulizwa alisema si walipelekwa bunge, si bunge ilisema kwamba hawana hatia, bunge ambalo wananchi walikuwa wanalichoma kwamba halijawajibika. Kwa hivyo rais lazima ajitokeze. Tunatarajia kwamba atakapolihutubia taifa kwa mara ya nne na pengine mara ya mwisho kwa kuhakikisha kwamba maandamano yamerudi chini, atatupatia mwelekeo wa kutosha, ashughulikie kero wanazozileta wana Gen Z, ashughulikie maswala ya utawala ambayo yameibuliwa kwenye serikali yake, na aongee na Wakenya, asiongee kwa Wakenya, aongee na Wakenya na awarai kwamba mnipeni nafasi zaidi, mnipeni muda wa kurejesha taifa na kulipa mwelekeo. Nimeyafanya haya, nimeyafanya haya, Wakenya wataridhishwa.
Wakenya wataridhishwa bila shaka. Wakili, ndio njia mwafaka kabisa ya kutamatisha sehemu hii ya haya maandamano ambayo yanashuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Fahari yangu mtazamaji kuwa nawe kuanzia mwendo wa saa 5 hivi na vile vile nikaungana na wakili KNHS. Asante sana wakili kwa muda wako na kauli zako. Mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, niruhusu nimpishe mwenzangu Ashley Mazuri, lakini unavyoona nitakuwa na kuacha hapo na picha za moja kwa moja kutoka katikati ya jiji la Nairobi, miongoni mwa maeneo mengine humu nchini ambapo maandamano hayo yanaendelea kushuhudiwa.
Mpaka imeamua kurudi. Ah, kaka, unajua shangaa umeenda wapi?
Gini.